Leaders allied to President William Ruto within the broad-based coalition have criticized former Deputy President Rigathi Gachagua following the launch of his new party, the Democracy for the Citizens Party. They argue that the party lacks a solid foundation to be considered national and is led by leaders with ethnic-based agendas. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has accused Gachagua of uttering statements to incite violence among Kenyans. Melita Ole Tenges has more.
A day after the unveiling of the Democracy for Citizens Party led by former Deputy President Rigathi Gachagua, leaders within the broad-based arrangement have condemned Gachagua and his party, terming it a tribal outfit.
We want to have one indivisible nation called Kenya, where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter, and that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is implementing.
Ni makatili tupu. Mmoja anayeongoza chama ni ule mwizi wa mbuzi ya Uhuru Kenyatta, ati huyo ndio chairman wa chama. Mwingine ni yule alikoroga mafi ya kuku na akauzia wakulima ati ni mbolea, alikuwa amekaa hapo mbele na mandevu. Mwingine ni huyo amefutwa kazi juzi na rafiki yangu pia Malala. Unajua Malala mimi ni rafiki yangu, ingawaje hao watu wanasema ni mtu mbaya, si mbaya lakini si mzuri, ni rafiki pia. Ni wale aina ya marafiki ukipatia koti aende naye harusi, akikurudishia kama iko na kifunguo huko na bahati.
We don't need that many political parties. We need a few strong political parties, and we need a stronger devolution. Devolution is not an option. It is a constitutional imperative. It's a must.
Regarding the violence witnessed at the party unveiling, which resulted in injuries to 3 journalists, they claimed that Gachagua and his allies orchestrated the chaos themselves.
Hata ile kipindi walijaribu kuweka pale ati watu wanapigana, hakuna watu walikuwa wanapigana hapo. Hiyo ni kipindi ya Malala na Rigathi Gachagua. Hii nataka kuambia rais, wachana hii wanasema two term. Hii unakalia asubuhi na mapema 2027.
Our friends in the opposition, that let them come up with a competing agenda. Agenda cannot be just William must go, William must go. Let them come and give us a better idea on how we can drive this nation.
Mwingine anatuambia na masikio ati sikizeni ground. Hiyo masikio tunamwambia sikiza ground, haitaki ukabila. Si ni kweli? Si nyinyi mnajua mkabila ni nani? Ama mjui? Tunamwambia asikize, Wakenya wanasema hawataki ukabila.
In a rejoinder speaking in Kangema, Murang'a County, Gachagua has dismissed the statements by the leaders, accusing them of running fake empowerment programs across the country, terming it conmanship.
Tunaona pesa ya serikali inasanywa, ma MPs wanapewa, magavana wanapewa, wanapatiwa ile mtu na yetu anaitwa Yesa. Si mnamjua Yesa? Aletee nyinyi watu wachache. Si pesa yote ya serikali tuweke pamoja tusomeshe watoto wote vile Kibaki alifanya. Mashule yote iko na shida kwa sababu pesa ya serikali inachukuliwa kupitia kwa National Intelligence Service, inapatiwa rais, anapatia wabunge kuja kuconfuse watu wetu.
Interior CS Kipchumba Murkomen has slammed the former deputy president over remarks attributed to him about the likelihood of violence during the 2027 polls.
Anaenda kutangazia Wakenya wote kwamba ati 2027 elections kutakuwa na vita kubwa kuliko ile ya 207 208. Hiyo matamshi peke yake is enough to bar that person from holding any public office. Forget about impeachment and so forth. That just statement. Because watu wengi 207 208 wali
Melita Ole Tenges, Citizen TV.